Swahili Made Easy for Beginners. Hakuna tatizo. There is no problem. Nenda, go. Fanya mambo yako. Do your things. Rudi, come back. Tuna mengi ya kufanya. We have many to do. Asante sana. Thank you. Nitakuwa hapa. I will be here. Kesho asubuhi. Tomorrow morning. Learn Swahili every day with Teacher OG. Hello, this is Teacher OG. Swahili to English for Beginners. Swahili English. Nimeamua kujaribu tena. I have decided to try again. Ninasubiri jibu lako. I am waiting for your answer. Nitaenda kesho asubuhi. I will go tomorrow morning. Nimepoteza simu yangu. I have lost my phone. Ninahitaji muda wa kufikiria. I need time to think. Usisahau kile nilichosema. Don't forget what I said. Nimefurahishwa na matokeo. I am pleased with the results. Ninaomba radhi kwa kuchelewa. Ninaomba radhi kwa kuchelewa. I apologize for being late. Nitakuona kesho kazini. Nitakuona kesho kazini. I will see you at work tomorrow. I will see you at work tomorrow. Nimeanza kujifunza kitu. I have started learning something new. I have started learning something new. Swahili Made Easy for Intermediate. This is for intermediate level ya kati by Teacher G. Swahili English. Umechelewa kidogo. You are bit late. Nilikuwa na shughuli. I was busy. Usijali, mambo huwa hivyo. Don't worry, things happen. Nimeanza kuelewa polepole. I am starting to understand slowly. Hiyo haikuwa rahisi. That was not easy. Unamaanisha nini hasa? What exactly do you mean? Hebu nieleze zaidi. Please explain me more. Nilitaka kusema kitu tofauti. I wanted to say something different. Nitaweka juhudi zaidi. I will put in more effort. Kila siku najifunza kitu kipya. Every day I learn something new. This is Teacher G. Welcome back. Swahili to English for Beginners. Nina tatizo. I have a problem. Nataka msaada. I want help. Nina shukrani. I am grateful. Najifunza mengi. I am learning a lot. Ninahitaji wakati. I need time. Nimechoka. I am tired. Ninaogopa. I am afraid. Ni jambo nzuri. It is good thing. Ninataka kitu. I want something. Ninakuuliza.
I am asking you. You are welcome. Swahili and English. Samahani, sorry. Samahani, sorry. Sawa sawa. Okay or alright. You can say alright or okay. Usijali, don't worry. Njoo karibu, come near. Unafanya nini? What are you doing? Nimechoka, I am tired. Ninahitaji msaada, I need help. Usiogope, don't be afraid. Nenda pole pole, go slowly. Haya basi, alright then. This is Teacher G, Swahili Made Easy for Beginners. Njaa imenishika au nina njaa. I am hungry. Nina kiu. I am thirsty. Nataka maji. I want water. Nimefurahi. I am happy. Sijui. I don't know. Nitaenda kesho. I will go tomorrow. Tafadhali njoo hapa. Please come here. Usisahau. Don't forget. Subiri kidogo. Wait a bit. Tuonane baadaye. See you later. Guys, this is Teacher G. Swahili Made Easy for Intermediate Level 2. This is Teacher G. Swahili English. Umejifunza nini leo? What did you learn today? Nilijaribu kuelewa zaidi. I tried to understand more. Ni rahisi kama nilivyofikiri. Si rahisi kama nilivyofikiri. It is not easy. It is not as easy as I thought. Wacha nifikirie kidogo. Let me think a bit. Hilo ni wazo nzuri sana. That's a very good idea. Nitaangalia baadaye. I will check later. Umefanya kazi nzuri. You did a good job. Tujaribu tena kesho. Let's try again tomorrow. Usikate tamaa. Don't give up. This is Teacher G, guys. Hello, welcome back. This is Teacher G, and today we will look on ways how to say I will support you in English and Swahili. This is Teacher G. Let us get started. Namna ya kusema nitakuunga mkono. I am here for you. I am here for you. Nipo hapa kwa ajili yako. Count me in. Nihesabu nami niko pamoja nawe. Count me in. Nihesabu nami niko pamoja nawe. I will stand by you. I will stand by you. Nitasimama upande wako. You are not alone. Hupo peke yako. Haupo peke yako. I will be there for you. I will be there for you. Nitakuwa hapo kwa ajili yako. I am in your corner. Niko upande wako. I will lend a hand. I will lend a hand. Nitatoa msaada. I am on your team. Niko katika timu yako. I will assist you. Nitakusaidia. I will back you up. Nitakuunga mkono. I will be your rock. Nitakuwa nguzo yako. This is Teacher G. You're welcome.